رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, fa uhayyikum ikhwati al-a'izza bi tahiyyati al-islam al-khalida, qailan lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwati al-mustami'in al-a'izza, ma zilna nuwasilu qira'ata ahadith bab ath-thani 'ashar, wa huwa babun fil qadari wal hadari wat tatayyur, wa ma'a al-hadith ar-rabi'i was-sab'in. Ndugu wapenzi wasikilizaji, bado tumo tunasoma hadithi za mlango wa 12 ambao ni mlango unaozungumzia qadar na hadhar na nuhusi, tukiwa na hadithi ya 73. Abu Ubaida qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la hamata wala adwa wala safar. Qala ar-Rabi'u la adwa ay la yatahawwalu shay'un min al-marad ila ghayrihi fayadwa, wala hamata kana ahlu al-jahiliyyati yaquluna idha mata al-insan kharajat min ra'sihi hama wa hiya allati taqtuluhu, wala safara kanu fi al-jahiliyyati yuharrimuna shahra safara 'aman wa yuharrimuna shahra muharram 'ama, fanahahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an dhalika kullihi. Wa qala akharun idha mata ahadun fi al-jahiliyya bihi safarun wa hiya allati taqtuluhu, fanaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an dhalik. Kasema Abu Ubaida, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapana kupatwa na mkosi wala ugonjwa haujiambukizi wenyewe wala mwezi wa Safar haifai kusogeza mbele. Kasema Ar-Rabi', la adwa, maana yake ni hapana maambukizo, yani ugonjwa kumtoka mgonjwa fulani na kumuingia mwingine isipokuwa kwa amri ya Allah. Wala hamata, maana yake zama za ujahilia watu walikuwa wakisema akifariki mtu hutoka kichwani kwake mdudu ambaye ndiye aliyemsababishia kifo chake. Wala safara, maana yake na pia walikuwa wakiuharamisha mwezi wa Safar kwa mwaka mmoja na mwaka mwingine walikuwa wakiuharamisha mwezi wa Muharram. Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akawakataza kutokana na yote hayo wasiyafanye. Hata baadhi yao wakati wa ujahilia wakifikia kusema akifa mtu kuwa ana nyoka aliyemo ndani ya kiwiliwili chake, naye ndiye aliyemsababishia kifo chake. Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akayakataza hayo yote. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yanha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadha al-hadithi an iddati khurafatin kana yu'minu biha ahlul jahiliya wa hiya mutanaqidatun wa mutanafiyatun ma'a al-imani bi'aqidati al-qada'i wal-qadar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataza katika hadithi hii mambo kadhaa ya uzushi ambayo walikuwa wakiamini watu wa ujahilia, watu wa zama za ujahilia, yani kabla ya Uislamu, mambo ambayo yanapingana na yanaenda kinyume na imani ya kuitakidi qada na qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falmu'minu bilqada'i walqadari lan yu'mina bilkhurafati allati yakhafu minha al'amma, kwani muumini ambaye anaamini hasa hukumu ya Allah na makadirio yake hatoamini mambo ya uzushi ambayo watu wa kawaida wanayaogopa. Li'annahu ya'lamu anna kulla shay'in biqada'i llahi wa qadarihi, kwa sababu yeye anajua kwamba kila kitu kinachotokezea hakitokezei isipokuwa kwa hukumu na makadirio ya Allah mtukufu. Wa alayhi falan yu'mina bilhamati allati kana yu'minu biwujudiha ahlul jahiliya fayadhunnuna anna al-insana idha mata maqtulan kharajat min ra'sihi hama wa hiya ta'irun fatasihu usquni fa inni atshan ila an yu'khadha bitha'ri. Na kwa sababu hiyo yeye muumini ambaye anaamini hukumu ya Allah, anaamini kwamba kila kitu kinakwenda kwa mujibu wa hukumu ya Allah na makadirio yake, yeye hataamini lile dege ambalo walikuwa wakiliamini watu wa jahilia, watu wa zama za ujahili, ambao walikuwa wakidhania kwamba mtu anapokufa hutoka katika kichwa chake dege ambalo hubaki likipiga kelele huku likisema kwamba mimi nina kiu Na hatonyamaza mpaka yule mtu ambaye alouliwa achukuliwe kisasi, yani watu wake wa karibu wake wachukue kisasi kwa kumuua yule mtu ambaye kamuua yule mtu wa karibu wao. Kwa hivyo muumini ambaye anaamini qadha na qadar hatoamini mambo kama haya ya uzushi. Kama anna man yu'minu bilqada'i walqadari lan yu'mina bi khurafati aladwa ay tahawul almarad binafsihi min makanin liakhar au min kainin liakhar bal biamri llahi ta'ala. Kama vile vile kwamba muumini anayeamini hukumu ya Allah na makadirio yake hatoamini uzushi wa kusema kwamba maradhi yanahama kutoka katika sehemu kwenda sehemu nyingine, au kutoka katika kiwiliwili cha mtu hai kuelekea katika kiwiliwili chengine cha mtu hai wenyewe, yani yale maradhi yanahama huku na huku na kuambukiza bila ya maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali yeye ataamini kwamba maradhi hayawezi kuhama kutoka kwa mtu fulani kuelekea kwa mtu mwingine, au kutoka katika sehemu fulani kuelekea katika sehemu nyingine, isipokuwa kwa makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hukumu yake. Yani yeye ndiye aliyekadiria kwamba maradhi yale yahame kutoka kwa fulani yaelekee kwa fulani, na yahame kutoka sehemu fulani yaelekee sehemu fulani, kinyume na watu na itikadi ya watu wa jahilia waliokuwa wakiamini kwamba maradhi yenyewe ndiyo yanayohama kwenda huku na kule bila ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yu'minu bilqada'i walqadari lan yu'mina bi khurafati safar hina kanu fil jahiliyati yuharrimuna shahra safar 'aman wa yuharrimuna shahra muharrama 'ama wa yaqulun safarun hayyatun fi adla'i al-insani taqtuluhu fi hadha ash-shahr. Na vile vile anayeamini qadha au hukumu na qadari ya Allah mtukufu hatoamini khurafa au uzushi wa Safar, ambapo watu wa jahilia walikuwa wakiuharamisha mwezi wa Safar, wakiusogeza mbele mwaka mmoja, na vile vile wakiuharamisha mwezi wa Muharram mwaka mmoja, huku wakisema kwamba Safar ni joka ambalo lina limo katika kiwiliwili cha mwanadamu ambalo linamuua, joka hilo ndilo linalomuua mwanadamu katika mwezi ule. Fanahahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an dhalika kulli, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakataza kutokana na mambo hayo yote, kutokana na itikadi hizo za uzushi ambazo hazina ukweli wowote ndani yake, akawakataza waachane nazo itikadi hizo. Kwa hivyo katika hadithi hii tunapata faida kwamba muumini wa kweli anatakiwa aamini kwamba kitu chochote kile hakitokezei isipokuwa kwa makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hukumu yake. Yeye ndiye aliyeshahukumu tangia awali kwamba hichi kitu kitakuja kutokezea hivi, na kile kitu kikitokezea basi huwa ni makadirio tayari kashakadiria kwamba hichi kitu kitokezee hivi, na sio kwamba vitu vinajileta wenyewe kama itikadi ya kusema kwamba maradhi yanatoka hapa kwenda pale wenyewe bila ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibai almustami'in, naktafi bihadha alqadr wa naltaqi bikum insha Allah ta'ala fi alhalqati alqadima linuwasila qira'ata baqiyati alahadith. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tunatosheka na kiwango hichi na tutakuja kuonana tena katika kipindi kijacho kwa uwezo wa Allah aliyetukuka, ili tuendelee kusoma hadithi zilizobakia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.